Mpaka muda huu ninapoongea kinaendelea kufanyika. Hivi ninavyosema haya maneno yanaendelea kutumika. Wa rabbuka yakhluqu, hadha mudhari, ma yashau, yashau mudhari, wa yakhtaru, yakhtaru mudhari'u. Yani hapa Mungu hakutaka kitendo isipokuwa mudhari. Mola wako anaumba anavyotaka. Rabbuka yakhluqu ma yasha, Mola wako anaumba anapotaka. Wa yakhtaru, na anachagua. Anaumba nini? Yakhluqu. Hivi ninavyoongea kuna watu Mungu anawaumba matumboni kwa mama zao. Kuna mtu mjamzito sasa hivi Mwenyezi Mungu anafanya kazi ya kutengeneza sura na pua na masikio mule tumboni. Hivi ninapoongea hapa, yakhluqu ma yasha. Kisha anaumba anavyotaka. Unajua hivyo ulivyo wewe hukutaka wewe. Ayuha ikhwa, wewe hukutaka wewe uwe mfupi, wala hukuchagua kuwa mrefu. Wewe hujachagua kuwa mweupe. Sijui, nasikia duniani kuna na watu weupe, white people. Mimi nashangaa anakuwaje mtu rangi nyeupe tunaijua sisi. Mnaona hapa juu ya meza, ukiulizwa hapa juu ya meza hii ni rangi gani, utasemaje? Au hampaoni hapa? Basi naacha meza. Kanzu, pana watu wana kanzu mbele yangu hapa. Tazameni kanzu ya ndugu zangu wawili hapa, wamevaa kanzu rangi gani hapa? Sasa kuna watu kuambiwa weupe. Umewahi kukutana na mtu ana rangi kama hii? Yaani umbo lake yeye alipomuumba Mungu rangi yake kama karatasi. Uliwahi kuona mtu huyo? Wewe hiyo rangi ulionayo pia hukuchagua wewe. Rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru. Kwa hiyo heshimu sana alivyokuchagulia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mwingine Mwenyezi Mungu amechagua yeye awe mfupi. Ukienda katika Ali Imran, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, Mola anakupeni sura kwenye matumbo ya mama zenu anavyotaka. Kwa hiyo kuna mwingine amepangiwa na Mungu katengenezwa atakuwa mrefu, mwingine mfupi, toleo la mwisho kabisa kabisa. Amechagua Mola, na wewe ufurahi na uridhike, kwa sababu sio mambo yako hayo, wewe unatakiwa kufurahi. Nimekuja hapa kukuhusieni nyie na mimi tuwe tunaheshimu istifaati llahi subhana, tuheshimu tunayochaguliwa na Mola wetu. Watukufu ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu yeyote hapa alichagua kuumbwa. Uko alipokuwa akasema mimi nataka nichaguliwe niumbwe niende duniani, alichagua nani? Amekuchagulia Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe uko hapa. Na kusema kweli, mara chungu mzima nimeeleza, hata usingechaguliwa kuja duniani hapa ukawa haupo, kisingeharibika chochote. Kungeharibika nini? Wewe ungekuwa haupo na muhadhara unaendelea hapa, wala hakuna shida yoyote, hakuna tatizo kama ungekuwa haupo hapa, hujachagua. Halafu Mola alipochagua kukuumba na wewe uje hapa, akachagua kukuumba mtu. Ikhtara Allahu maulana an yakhluqaka bashara, Mola kachagua akuumbe uwe mtu, na hilo hukuomba. Wallahi alazim, hujaomba uchaguliwe uwe mwanadamu, hukuomba. Mwenyezi Mungu Bwana mpenzi kweli, angeamua kukuumba mbuzi wa hapa Magomeni, ungepinga wapi sasa? Ungekuwa mbuzi huko Magomeni hapa, kwani kungeharibika nini? Magomeni kuna mbuzi hapa na mambo yanaendelea, hakuna kilichosimama. Sasa bora mbuzi. Afa hunaka hayawanu khasis, kuna baadhi ya viumbe duni mno angekufanya katika wao. Basi mniridhie nipunguze sauti kidogo ili watu wengine wasisikie. Unaonaje Mola angejalia akakuumba ukawa mende? Mende unaishi kule chooni. Angetaka angekufanya hivyo Mungu. Au niongeza sauti na punguza kidogo. Yaani ungejaliwa ukawa mende unakaa chooni. Ingawa najua kuna baadhi ya vyoo vya watu hapa mende hana pa kupita, sio? Kuna baadhi ya vyoo. Haya, ungekuwa ni mende maskini, kingeharibika nini?
Wewe ungechaguliwa kuwa katika jumla ya hao mende kusinga. Heshimuni anapokuchagulieni Mola wenu. Umefadhiliwa sana na Mungu, heshimu hicho kitu. Akaona na wewe uwe mtu bila maombi yako, bila kutaka kwako. Kisha akaamua kukuchagua baada ya kuwa ni mtu, akakufanya kuwa Muislamu. Alhamdulillah ala ni'mati lislam. Hapa tulipokaa nakadiria, na takdiri yangu ni takdiru sahihi. Hapa simjui mtu kama mnafika wawili au watatu ambao walipeleka maombi ili wawe Waislamu. Anta muslimu bimujarradi miladi, kwa kuzaliwa tuna baba anaitwa Rashid na mama anaitwa Hindu, Aswa, Suleiman. Sina wewe umekuwa Muislamu, umechagua wapi? Angependa Allah angechagua wewe ukawa kafiri, kazaliwa na ukawa kafiri mpaka muda huu. Hivi kweli kuna kitu kingeharibika? Yaani ungekuwa ni kafiri unakaa hapa Magomeni ni kafiri, kwani Magomeni hakuna makafiri hapa wanakaa? Kimeharibika nini? Unaona, ungeenda kuzaliwa huko na Trump, ukawa na wewe ni mtoto wa Trump kule Marekani, mtoto wa Putin kule Russia. Wewe ungekuwa huko huko na sisi tuko Magomeni hapa, tuna muhadhara wetu na hakuna shida, sio? Halafu Mola akaamua kukuumba mtu, hakutosheka hapo, akaamua kukufanya Muislamu. Mola akaona haitoshi, akaamua kukufanya wewe ni katika ummati Muhammad, ummatun marhuma, ummatun muafa, ummatun wasata. Wewe umeingizwa katika umma huu kwa nini? Yaani Mungu kaona nini? Kwani wewe ukuomba ungezaliwa umma za huko nyuma. Hatari sana kuwepo huko nyuma. Kheri ni kuwepo umma huu. Haijawahi kutokea kheri hata moja inayozidi kheri ya mtu kuwepo kwenye ummati Muhammad. Huu ndio umma ambao utaingia peponi kabla ya nyumati zote nyingine. Huu ndio umma ambao wanafanya makosa asubuhi na jioni na Mungu kawaacha, wamewaachia tu madhambi ambayo zamani wenzenu walikuwa wakifanya hawaachwi. Zamani, Allahu akbar, zamani watu wakileta ukorofi wanamkuta Mungu kaandaa ukorofi kuliko kwao. Kuna watu wanaitwa ashabul aika. Aika ni kichaka. Kichaka sio Pemba. Pemba kuna sehemu inaitwa kichaka kule, sio? Sikusudii kichaka hiyo, kipori. Kuna watu someni Qur'ani, ashabul aika ni watu wa Nabiullah Shuaib alayhi salatu wassalam, waliishi kule Madiana. Hawa waliasisi ujambazi. Watu wa Nabii Shuaib ndio walioanzisha ujambazi hapa duniani, na kosa jingine ni kupunja punja watu kwenye vipimo. Akikupimia kwenye mizani lazima akuibie kidogo, ukipimiwa vipimo vya ujazo atakuibia kidogo, na ujambazi. Mwenyezi Mungu aliwafuta wote wote kabisa, umma mzima akauangamiza siku moja. Leo tunapoongea vipi, nyinyi mnafahamu ujambazi haupo? Hakuna majambazi huko tunakokaa sisi, wapo labda huko Magomeni, nyinyi mmesalimika. Kuna baadhi ya mitaa wallahi, kuna muda huthubutu kupita, utawakuta vijana akili zao zimeshaharibika muda mrefu, wanaweza kuishiishi maeneo ya shingoni mwako kwa muda kidogo. Vijana kama hao walikuja wahuni kwenye hii dunia wakaanzisha dhambi inaitwa liwatu, dhambi ya kuendeana wanamume kwa wanamume. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wote siku moja. Liwatu imekwisha, imekwisha liwatu kweli. Yaani leo bwana, watu wameadvance. Kuna watu wametangaa majina maarufu hasa wanaitwa mashoga, na hakuna aibu kwenye mitaa yetu kuwepo mtu anaitwa shoga. Na nchi za wenzetu mpaka inapatikana na harusi, wanafunga na ndoa, anakuja na kadhi baradhuli anasimamia ndoa kama hiyo.
Kwa nini wapo mpaka leo? Mbona zamani walifutwa umma mzima siku moja? Mbona leo bado wapo na mambo yanaendelea? Ni faida ya kuwepo kwenye umma huu, umma wa Mtume Muhammad. Nje ya kuwa na umma huu ni kuangamizwa kwa kosa hili moja tu. Wewe naye bila kuomba, bila kujua, Mwenyezi Mungu naye amekuweka kwenye umma huu, na wewe ni mfuasi, wewe naye ni mtu wa Mtume Muhammad, umewekwa kwenye umma huu. Unafaa sana kushukuru. Ni mambo hukuchagua, amekuchagulia Mola. Karibu nifike ninapotaka kufika. Ndugu Muislamu ulioko hapa, wewe hukuchagua wazazi ulionao. Wazazi wako waliokuzaa, baba na mama, hao sio chaguo lako, amekuchagulia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni Mungu kaamua huyu na huyu ndio wawe wazazi wa huyu, hukuchagua wewe. Atoke mtu hapa aniambie wazazi wake aliwachagua mwenyewe, na atatuambia aliwachagua yeye akiwa wapi, yaani alikuwa eneo gani, muda gani akapata hiyo time ya kuchagua wazazi. Ulikuwa wapi bwana? Wazazi tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Na jengine ni ndugu, na ndugu zako hukuchagua wewe, amekuchagulia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu ni wengi duniani, lakini akaona hata huyu ndugu zake awe huyu na huyu na huyu na huyu, amechagua Mungu ndugu zako, kukuchagua wewe. Heshimuni vinavyochaguliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo maana ukiwaudhi na ukawakorofisha wazazi, hasira za Mungu ni kubwa sana. Anakasirika sana Mola kwa sababu unawaudhi watu ambao wewe hukuwachagua, alikuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad ametuambia kuridhika Mungu ni kuridhika wazazi, na kukasirika Mwenyezi Mungu ni kukasirika wazazi. Ukiwafikisha wazazi wako mahala wamechukia kwa kitendo ulichofanya wewe, ujue hasira usiziangalie hizi za wazazi tu hapa, ameshakasirika mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukasirikia kwa sababu umeshindwa kuheshimu kitu ambacho hukukichagua wewe, amekuchagulia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.